Nenda Uingereza, ukitaka kuijua klabu kubwa utaenda kuuliza kombe la FA kwamba Arsenali kabeba ubingwa, manake Arsenali ndo anaongoza unajua kubeba kombe la FA la Uingereza, makombe kama 12. Utaenda useme Arsenali ana makombe 12 ya EPL, ndo klabu ambayo inaongoza kwa ukubwa kuizidi labda timu ambayo imebeba UEFA na ligi kuu. Haiwezekani. Na hilo neno unaweza ukawaambia mashabiki wa Simba peke yake, kwa sababu ni mashabiki kamkumbe kamkumbe wa ovyo, wamekubali kudanganywa kwenye maisha yao ya football. Shabiki mwenye kujielewa, huwezi ukamwekea kombe la NBC na kombe la FA alafu wewe ukamwambia eti kombe la FA ni kubwa kuliko la ligi kuu. Yaani hawezi akakuelewa shabiki wa aina yoyote yule. Nenda barani Ulaya, Bayern ka dominate ligi. Haimaanishi kwamba Bayern ukubwa wake kwa sababu ya kombe la FA. Bayern amedominate ligi ya Bundesliga kwa sababu ni bingwa mara nyingi wa Bundesliga Premier League.
Lakini kuna namna mmeumia kulikosa kombe la CRDB.
Hapana dadangu, asikwambie mtu. Wakati unatafuta ukikosa kidogo ukapata kikubwa, lazima uwe na amani kuliko ukikosa kikubwa ukapata kidogo. Si umenielewa hapo? Umenielewa vizuri? Yaani kwenye utafutaji kweli ulikuwa unaenda kutafuta kitu ukawa unatafuta milioni 10 na ulikuwa unatafuta 50,000, ukakosa 50,000 ukapata milioni 10. Yaani uumie kwa kupata milioni 10 kuikosa 50,000, alafu uniambie eti aliyepata 50,000 akaikosa milioni 10 ana furaha? Sio kweli. Kaangalieni kombe la FA, ukipata ubingwa unapata shilingi ngapi? Alafu NBC Premier League ukipata ubingwa unapata shilingi ngapi? Ndio utaelewa maana ya ligi kuu. Ligi kuu ni mashindano machuadi, watu wenye akili timamu. FA kombe linashirikisha hadi memkwa. Yaani wewe kwenye elimu yako ashindana na memkwa, sasa hiyo inawezekanaje jamani?